Naam, ni Wednesday Night Live kwa namna nyingine kabisa, ikiwa tayari kukupa yale matukio muhimu ambayo yataendelea ndani ya wiki hii katika michezo. Jina langu ni Patrick Nyembera na leo hii nani yupo? Wiki iliyopita tuliweza kuleta wachezaji wastaafu wa timu za Simba na Yanga wakizungumzia timu zao katika kampeni ya michuano ya kimataifa. Lakini wiki hii ni kampeni zaidi hapa nyumbani Tanzania kuhakikisha kwamba mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga, wanaingia uwanjani kwenda kusupport timu zao kwa ile inayoitwa mshabiki wa 12. Na leo hii ilikuwa niwe na wasemaji wawili wa club, lakini kwa bahati mbaya sana msemaji wa klabu ya Yanga Bwana Ali Kamwe amepata udhuru, tutakuwa naye katika kipindi kijacho. Aliyopo hapa anajiita semaji la CAF, anajiita majina mengi sana, lakini kwa hapa ni mtoto wa nyumbani Ahmed Ally akiwa amerejea. Ni mtangazaji wa kwetu, bado hata akistaafu Simba atarudi hapa, lakini leo amerudi. Au lina ubishi hilo?
Halina ubishi.
Hilo liko kabisa.
Home sweet home.
Home sweet home.
Yeah.
Umepakumbuka nyumbani?
Very well sana sana yani. Hasa hapa hivi eneo langu la kujidai hili.
Unaanzia kona gani huko?
Unaanzia hapa, unatamba mpaka hapo, unageuka, afu unakaa station, unaanza kupose maswali kwa wachambuzi.
Lakini jambo moja nilikuwa najua kwamba utaondoka. Umeingia Simba bado vyuti unapiga.
Kama kawaida, kama kawaida, siachi.
Zinatolewa tolewa ile milioni mbili mbili za mwezi kwa
Na mechi ya Raja hii lazima nishone suti mpya. Nimeona Maalum.
Maalum kabisa.
Unajua hii mechi ni kubwa sana Pato. Mechi kubwa mno hii. Raja wana miaka mingi sana hawajaja Tanzania.
Yeah.
Yes, sasa tunawakaribisha. Sasa lazima waitokee kitofauti. Yes.
Sasa katika jambo ambalo limenishtua na kunishangaza sana, wakati nawasiliana na wewe, naona ulikuwa kwenye wifi ya ndege unaniambia kwamba unataka uanze kampeni ukitua tu. Na nikawa nafikiria unataka uanze kampeni ukitua kwa maana gani? Kuna nini kipya? Jana nikajaribu kufuatia fuatia baadhi ya vitu vyako, introduction nyingine ambazo umezifanya ambazo nitakuuliza hapo baadaye. Lakini umesema umepania kuanzisha moto. Ni moto gani huo?
Tuna vitu viwili tunataka vitokee siku ya tarehe 17. Cha kwanza ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na cha pili ni kupata matokeo mazuri katika uwanja huo. Sasa kwa tamaduni zetu kujaza uwanja Benjamin Mkapa si kazi rahisi, ni mpaka ufanye hamasa kubwa. Kwa hiyo kampeni ambayo nilipanga kuanza immediately baada ya kurejea tu kutoka Guinea ni kwa ajili ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kwa nini tunataka kujaza uwanja Benjamin Mkapa? Kwa sababu ni silaha namba 1 ya timu kupata ushindi. Pato, wewe umetembea Afrika hii. Afrika moja ya shida yetu kubwa katika mpira wetu ni kujaza uwanja. Ukienda huko Afrika Magharibi ndo kabisa viwanja havina watu. Ukitoa Afrika Kaskazini kidogo, nchi za Kiarabu hizi ndo kidogo kunakuwa kuna mwamko wa watu, lakini Afrika Magharibi, Afrika hii Mashariki, Afrika Kusini, yote kuna hiyo shida. Mechi ya juzi ya Mamelodi na Al Hilal. Mamelodi walitangaza ukivaa jezi unaingia bure uwanjani. Sasa unaweza ukaimagine mechi ya Champions League kiingilio ni bure. Maana yake ni kwamba wanavuta watu kuingia uwanjani. Sasa na sisi kama Simba tukaona ya kwamba lazima tuondoke kwenye utamaduni huo wa kukosa watu uwanjani. Tuwe na utamaduni wa kujaza uwanja hasa inapokuja mechi kubwa. Na kwa kuwa nchi nyingi sasa hazina hiyo tamaduni ya kujaza watu katika viwanja vyao, maana yake ni kwamba wachezaji wengi hawana uwezo wa kuhimili pressure ya uwanja ukiwa umejaa. Kwa hiyo uwanja ukiwa umejaa tu watu 60,000, watu 70,000, watu 50,000 tayari mko mbele kwenye eneo la ushindi. Na ndio maana Simba nasema ya kwamba tukijaza uwanja tuna asilimia mpaka 80 ya kupata ushindi. Kwa sababu wale Horoya kwa mfano wanacheza uwanjani kwao hawana watu. Wakija hapa wakikuta full house lazima waanze kupagawa. Vipers hawa uwanja wao ule wa St Mary's hata ukijaa watu 25,000, 20,000, wakija hapa wakikuta watu 60,000, yani mara tatu ya uwanja wao, lazima wapagawe. Hata hawa Raja pamoja na uwanja wao wa Mfalme Mohamed wa tano na ukubwa wake, lakini hawajawahi kujaza. Ukiwajazia watu hapa uwanjani Lazima wapagawe tu. Sasa wakati wanapagawa huku ndo wale mafundi wetu wanafanya kazi, nyama anafanya yake.
Hebu nipe introduction. Nimesikia kuna vitu vingi sana, lakini kuna kikundi cha uhamasishaji nadhani. Intro yake ni nini?
Yes.
Yaani kwa nini unakitumia hiko? Maana nasikia kuna bingwa mmoja yeye ni bingwa wa kubadilisha maneno kila sekunde.
Mpira una utamaduni wake. Utamaduni wake, sijui nitumie neno wa Kiswahili ama nitumie neno gani, lakini mpira una utamaduni wake. Yaani ukiutumia huo utamaduni ni rahisi ujumbe kufika kwa haraka. Na Simba tumeamua kwenda huko chini kwenye utamaduni wa mpira ili kuwafikia watu. Sasa wapo watu ambao wanafanya kazi kubwa ya kuhamasisha watu kwa kutumia vitu vya asili, nyimbo za asili, maneno ya asili kwa ajili ya kuhamasisha watu. Na hao watu tunao na tunawatumia katika hamasa zetu. Wakiongozwa na King Faida.
King.
King Faida. Hatari yake kubwa hiyo kaka.
Naonaga clip pale baada ya game hivi walike.
Niwaalike. Uko tayari bwana?
Bro, mimi niko tayari ndugu yangu. Kwa sababu anasema kwamba umezungumzia Afrika Magharibi na pamoja na Afrika Kaskazini. Huwa na utamaduni wao. Wao huwa kuna, kwa mfano Afrika Kaskazini kuna mtu mmoja kazi yake ni kukaa na watazama mashabiki, yeye angalia hata mpira.
Angali boli.
Yeye anahakikisha wanaimba tu.
Anahadithiwa tu hiyo baadaye matokeo.
Kwa hiyo utamaduni wa Simba?
Utamaduni wa Simba ndio huo ambao unaongozwa na King Faida. Nitakuja kukueleza mengi kuhusiana na kile ambacho tumepanga kufanya katika mechi yetu, lakini wacha tu nikupe introduction.
Sawa, lete vionjo. Fanya kama vile wewe ni presenter sasa, nimekurushia.
Umenirushia King Faida, hebu tupe burudani hapa.
Waje waje tunataka waje.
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 Anasema Tanzania
Taondoka bila kuaga. Taondoka bila kuaga. Taondoka bila kuaga. Taondoka bila kuaga.
Waje waje tunataka waje.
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 Anasema Tanzania
Ataondoka bila kuaga.
anasema Tanzania
Ataondoka bila kuaga.
tukaujaze Tukaujaze.
Uwanja Taifa. Uwanja Taifa.
Haya tukaujaze.
Uwanja Taifa.
Kiingilio buku tatu.
Nakosaje?
Kima cha chini 3,000.
Nakosaje?
Kima cha chini 3,000.
Nakosaje?
Haya tukaujaze.
Uwanja Taifa.
Haya tukaujaze jamaa.
Uwanja Taifa.
Oye tukaujaze.
Uwanja Taifa.
Haya tukaujaze.
Uwanja Taifa.
Baba tukaujaze.
Uwanja Taifa.
Kiingilio buku tatu.
Nakosaje?
Kiingilio buku tatu.
Nakosaje?
Kiingilio buku tatu.
Nakosaje?
Kiingilio buku tatu.
Nakosaje?
We aje mwingine ajishaue tu.
Aje mwingine ajishaue.
We aje mwingine ajishaue tu.
Aje mwingine ajishaue.
Aya Simba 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 mina wakubali. Hamna baya Simba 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 mina wakubali.
Hauna baya.
Simba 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 mina wakubali.
Hauna baya.
Simba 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 mina wakubali.
Hauna baya.
Aje mwingine ajishaue tu.
Aje mwingine ajishaue.
We aje mwingine ajishaue tu.
Aje mwingine ajishaue.
Aya Simba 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 mina wakubali.
Hauna baya.
Simba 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 mina wakubali.
Hauna baya.
Kila mtu apambane na hali yake.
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 Yanga siwaelewi mie, presha inapanda. Yanga siwaelewi mie, na Yanga siwaelewi mie.
Presha inashuka. Presha inapanda.
We kila mtu apambane na hali yake.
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 Yanga siwaelewi mie, na Yanga siwaelewi mie.
Presha inapanda. Presha inashuka.
Ayao Simba yo, Simba yo.
Simba yo, Simba yo.
Yo we
Faida. No, bwana huyu jamaa hatari. Unajua mwanzoni nilikuwa sielewi. Sasa najiona miguu inaanza kunyanyuka. Hii ngoma ya Kizalamu nini? Faida. Hii ngoma ya hii midundo ya wapi?
Hii imechanganyika, tumechanganya Uzalamu, tumechanganya Undengereko, kila kitu.
Maana nasikia Ndengereko na mjomba mmoja anapiga magoma anaitwa Madole huyo. Akipiga goma lile kubwa, vanga linaitwa lile. Shughuli kweli kweli. Sasa mimi na kitu kimoja. Kwanza niwapongeze kwa ubunifu. Niwapongeze sana kwa ubunifu, lakini imetupa mshamsha. Pumzikeni kwanza mpate pale maji safi, wai, chai pale ipo pale, sukari yenyewe ndio naijua natoka Bagamoyo pale. Alafu tutarejea hapa baadaye tuweze kuzungumza mambo mengi na jinsi gani nyinyi mnatunga hizo nyimbo. Kuna wakati Faida huwa sielewi kwenye hip hop wanasema au kuna kitabu wanakuambia Rhyme and Reason, huwa wanafanyaga ile kitu inaitwa freestyle. Lakini wewe una freestyle ya kinamna yako, yani kwamba kitendo kinachoendelea unakitungia wimbo. Yaani hapa nikikwambia umtungie Ahmed Ally hapa unaweka kitu. Uongo? Sasa hivi.
Huyu ana nyimbo yake kabisa.
Hawaamini wanaamini? Hawaamini hawaamini. Hebu nipe ndani
Huyu ana nyimbo yake.
ya nusu dakika.
We nataka umjue Ahmed Ally ndio huyo.
Nataka mumjue Ahmed Ally ndio huyo.
Nataka mumjue Ahmed Ally ndio huyo.
Nataka mumjue Ahmed Ally ndio huyo.
Haya Ahmed Ally poa, una baya au mwanangu poa, Ahmed Ally poa, haya matango matango, ongeza kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Una baya, una baya, una baya, matango vinyanya.
Bwana tisha sana. Tutarudisha hapa. Hii tunaenda kwenye break kwenu kwanza ndogo, alafu tutarudi baadaye. Ahmed. Simba imekuwa na generation za waimbaji.
Yeah.
Faida ni generation nyingine. Tulikuwa tumewazoea au tumemzoea Mzee Muchacho na kundi zima Kidedea.
Yeah. Kidedea.
Na mmoja watu wa Kidedea unajua ni Mebo Ladadi yuko.
Na nimezungumza naye leo na amenipa historia nzuri ya Kidedea.
Nini ambacho kilikupa fikra? Kwa sababu kuna kipindi hii hali iliondoka Simba toka ilipokuwa shamba la bibi.
Yeah.
Wapo wanaoimba lakini kila anayekuja anaimba kwa namna yake.
Kivyake kivyake.
Kwa nini hamna wimbo wa unity, yani kwamba uwanja mzima ukiimba wote wanaimba?
Yeah, tupo kwenye mchakato wa kutengeneza fan base strong ya Simba. Mwanzoni kama ambavyo unasema kila mmoja alikuwa kivyake. Lakini sasa hivi tunatengeneza huo mfumo, kwanza hawa watu watambulike, yani klabu ya Simba ikiwa na shughuli yake yote lazima itambue kwamba wanaoweza kuchagiza basi ni kina Faida, ni kina Juma, ni kina Mpira na Maendeleo. Kwa hiyo tupo kwenye huo mchakato. Na mchakato wenyewe ni kutengeneza staili moja ambayo itakuwa ikitumika na wanasimba wote. Nyuma iliwezekana tukawa na Kidedea. Ilikuwa ni wimbo wa taifa wa Simba, ni wimbo ambao uliitambulisha Simba. Sasa nyakati kama zile ambazo teknolojia ilikuwa nyuma, mobilization ya watu ilikuwa ndogo, lakini ilikuwa ikipigwa Kidedea uwanja mzima unaitikia. Kwa nini sisi tushindwe kwenye nyakati hizi ambazo kila kitu kipo? Yani ni swala la wewe tu kama ni afisa habari kumobilize watu, kukusanya watu pamoja, kuwapa majukumu na kazi ifanyike. Na katika hili mechi yetu ya tarehe 17 dhidi ya Raja Casablanca, kwa mara ya kwanza tutakuwa na kundi moja la ushangiliaji. Ukiingia Benjamin Mkapa pale kwenye mechi utaona vikundi visivyopungua 6, kila kimoja kikiwa kinaimba, kina shughuli zake yani. Utaiona Mpira Pesa wamekaa zao chini hapa wanafanya shughuli zao. Utaona Wekundu wa Terminal wanafanya kazi zao hapa. Ukiangalia kule utawaona Mpira na Maendeleo zile mbili wanafanya mipango yao.
Mpira na Maendeleo.
Ukija hapa Kapu la Magoli wanafanya mipango yao kabisa, ambayo wote wanashangilia Simba lakini kwa mfumo tofauti. Sasa ambacho tumepanga exclusive kwenye mechi hii ni kwamba washangiliaji wote watakaa sehemu moja. Ni ngumu sana kumtoa Mpira na Maendeleo upande ule wa pili wa uwanja, ndio maisha yao yako pale, lakini tumefanikiwa kuwashawishi watatoka pale, tutakuja kukaa kwenye jukwaa moja hapa nyuma ya goli upande huu wa kaskazini mwa uwanja chini ya TV. Litakuwa ni jukwaa maalum la wanasimba washangiliaji.
Na tumelipa jina la mwanzo mwisho. Hapo wanakaa wale watu wenye mioyo migumu, yaani hata timu kama inapitia kipindi kigumu kiasi gani, wenyewe wana uwezo wa kuimba na kushangilia muda wote. Watu kama wale mpira na maendeleo ambao wana passion ya kushangilia mpaka half time, unashindwaje kuwatengenezea mazingira wale wakakaa sehemu moja wakashangilia? Hata kama timu itakuwa imetanguliwa, wale watakuwa na uwezo wa kuchagiza. Kwa hiyo safari hii watu 300 ambao hao tumewagroom wenyewe watakaa hapo, jumlisha na wengine wale machiziboli ambao wanapenda tu mihemko mihemko, wanapenda mavibe na nini, tunawakaribisha kwenye jukwaa hilo. Lakini lazima ajue ya kwamba akija kukaa kwenye hilo jukwaa, taski yake namba moja ni kushangilia, ni kuimba na kucheza kama ambavyo wengine wanafanyaje, wanacheza. Kwa hiyo sauti moja itatoka pale kwa kushangilia, sijui umenielewa. Kama itakuwa ni kila mtu apambane na hali yake, akianzisha faida, wengine wanaitikia, kila mtu apambane na hali yake. Tunaamini watu 300, tufanye 500 na wengine ambao watakuwa wameongezeka. Wakitoa sauti ni rahisi kushawishi uwanja mzima kuweza kuitikia. Lakini ili kuweza kuwashawishi watu wote waweze kuimba uwanja mzima, tumeamua kurejesha wimbo wa taifa wa Simba ambao ni Kidedea. Kwa hiyo goli likifungwa, jukwaa letu la mwanzo mwisho wataimba pom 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 pom, alafu uwanja mzima utaitikia kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi kupita, mpaka kina Muchacho wamezeeka hivi sasa, hakijatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo kwenye kutengeneza sasa ule umoja wa kiushangiliaji ndo tumeanza na hiyo project.
Wow. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo mtaanza nalo. Na katika hii amsha amsha ambayo umeanza nayo mapema, ulikuwa Tegeta kwa siku hii ya leo, ina mwendelezo gani kuelekea siku ya mchezo?
Ya mwendelezo wake ni mkubwa. Unajua imekuwa kama deni sasa hivi eh? Yaani mpaka inatupalia kila mtu bana, tuleteni kispika huku, tuleteni kispika kule, tuleteni kispika huku.
Ndio.
Na ukiangalia muda wenyewe of course umeshakuwa ni mchache. Kispika tumezindua leo Tegeta na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa fantastic sana, mwitikio ni mkubwa mno. Kwa hiyo kesho tutafanya kispika part 2 kupita katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo. Tutaanza jengo la Simba pale, tutapiga mdogo mdogo Karume pale, tutaweka kituo pale, na lengo ni kuendelea kuhamasisha watu. Maeneo ya Kariakoo ndio eneo ambalo linachukua watu wengi sana wa Dar es Salaam. Kila mtu akiamka asubuhi. Kwa hiyo ukifanya hamasa Kariakoo, maana yake umefanya hamasa Dar es Salaam nzima. Wachanika ataona, sijui wa Gongo la Mboto, wa wapi, wote wataona na malengo yanakuwa yamefikia. Na tunashukuru sana Azam TV, wamekuwa bega kwa bega na sisi, wamekuwa wakionyesha live. Kwa hiyo hamasa yetu haishii tu Dar es Salaam au Tegeta au Kariakoo, nchi nzima na duniani kwa ujumla wanaona. Kwa hiyo wanafahamu Simba wana jambo gani wiki hii. Na sisi Simba kuelekea kwenye mechi, Patrick, inakuwa ni sherehe wiki nzima. Yaani sisi mechi kwetu ni furaha, ni shangwe. Yaani tumeshaondoka kwenye kile kipindi cha kuogopa mechi. Yaani hata aje nani Simba Sports, sisi tunashangilia kwenda kucheza naye. Tunakuwa na mzuka kwenda kucheza naye. Kwa hiyo tunafanya sherehe wiki nzima, alafu Ijumaa tunamkia kwa Mkoleni na kwenda kumaliza shughuli tu.
Shughuli Mkoleni. Naam, hiyo ni Ahmed Ally, maana unasema ni mkuu wa kitengo cha habari cha Simba Sports Club. Ukitaka niweke Kiingereza itakuwa na neno lingine zaidi la kikafukafu. Kuanzia baadaye nitaanza kukuambia kikafukafu kama yeye anavyosema. Lakini cha muhimu ni kujua yale ambayo yapo kwa wiki hii kwa timu zetu, Simba na Young Africans ambazo zitakuwa katika uwanja wa Mkapa siku tofauti. Simba wakicheza Champions League siku ya Jumamosi dhidi ya Raja Casablanca. Yaani ni Simba na Tai wanakutana. Bado tuna mengi ya kukujulisha wewe kuhusiana na mechi hiyo, na kama una shilingi 3,000 unatakiwa uingie muda gani, ukatie wapi, kama una 20,000, kama una 10,000, na kama unataka ile ya kutokea pale City Center ndani ya basi maalum, nalo atakuja kulizungumzia Ahmed Ally baada ya matangazo.
Naam, tumerejea ndani ya Wednesday Night Live na nikukumbushe tu kwamba nipo na mkuu wa kitengo cha habari Simba Sports Club aka semaji la Kafu Ahmed Ally, ambaye sisi tunamuita mtoto wa nyumbani, hapa ndani ya studio za Azam TV, tukiwa tunazungumzia maandalizi ya timu hizi kuelekea mchezo unaofuata. Na labda nikukumbushe, kwangu mimi imekuwa ni vigumu sana kama sipo na kocha au kocha msaidizi kumuuliza technical issue, na kubwa linalonipeleka hivi wiki hii ni uhamasisho ambao umefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuahidi kitita cha pesa kwa kila goli ambalo litafungwa na timu hizi katika michezo hii. Ahmed, mimi kwangu mimi unanielewa tokea zamani. Mimi kama sijafika mazoezini siwezi nikakuuliza technical issue.
Na mimi ni kocha, kwa hiyo usiwe wasiwasi.
Na wewe ni kocha ambaye baadaye unaweza ukayatapika. Kwa hiyo mimi sitaki ukimbilie uingie eneo hilo. Changu mimi cha msingi sana ni kwamba mmetoka safari na najua kuna mapumziko ambayo yatakuwa yametoka.
Yeah.
Lakini kwa nafasi yako lazima pia umeweza kukaa na makocha wote wawili kwa nyakati tofauti.
Yeah.
Wameuona mchezo wa kwanza na maandalizi yao kuelekea mchezo wa pili, na ili najua kwamba mashabiki ndio wanaolisubiri. Kuna watu wako nyumbani anakuambia ingie fulani au angeingia fulani bila kufahamu kama kuna mchezaji mgonjwa au kuna mwingine alipata matatizo muda mchache kabla ya kuingia uwanjani na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, kweli.
Lakini tukiangalia kwa mchezo uliopita, makocha nini ambacho wamekiona?
Ya, katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Horoya pale Guinea, walimu wamefanya assessment yao na wameona wapi tulikosea, maana sio wapi tulizidiwa.
Ndio
Ule mchezo Simba hatukuzidiwa, sisi tulikuwa far better kuliko wapinzani wetu. A single mistake ambayo tulifanya kipindi cha kwanza ndiyo ambayo ilituadhibu. Poor marking kwenye eneo la defense likampa mshambuliaji free header akaweza kutufunga. Kwa hiyo mwalimu Robertinho na msaidizi wake mwalimu Juma Mgunda wamelifanyia kazi hilo kwa kuzungumza kwa ukaribu sana na defenders wetu kwa maana ya nani Onyango pamoja na Inonga, lakini wamezungumza na timu nzima.
Onyango,
Nilimuona mwalimu akizungumza na timu nzima kwamba jukumu la kudefend set pieces, jukumu la kudefend kona ni jukumu la timu nzima, na ndio maana watu wote huwa tunakuja kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kila mmoja usitegemee tu beki aje afanye clearance. Kila mmoja akishaingia kwenye box, maana yake huyo ni defender anatakiwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo amejaribu kuzungumza katika eneo hilo. Lakini eneo la pili ambalo mwalimu amelitolea macho sana ni eneo la umaliziaji. Ukitazama mechi yetu dhidi ya Horoya tulikuwa perfect katika maeneo yetu yote. Tuliweza kuanzisha build up kuanzia kwa Aishi Manula, boli ikatembea hadi kufika eneo la mwisho. Tuka create nafasi, lakini finishing yetu ndo haikuwa madhubuti sana, na hiyo ndio ambayo imetunyima matokeo. Kama tungekuwa tumeandikiwa siku ile kila nafasi tunaipata tuitumie, kulikuwa kuna clear goal tatu katika mchezo huo. Lakini yote kwa yote, muda mwingine anasema ya kwamba bahati haikuwa upande wetu. Kwa mwalimu amejaribu sana kuangalia maeneo hayo. Katikati ya uwanja mwalimu hana mashaka nayo. Wamefanya vizuri wakina Kanuti, wakina Muzamir, wakina Sawa Dogo walikuwa super sana. Pembeni wakina Shaba na Kapombe walikuwa vizuri kwenye kuzuia mashambulizi, lakini vile vile kwenye kuanzisha mashambulizi. Ni maeneo hayo mawili ambapo walimu wamejaribu kuyafanyia kazi. Na baada ya kurejea Guinea juzi jana, vijana wakapata muda kidogo wa kupumzika, maana wanafahamu Guinea mbali. Na hii leo siku ya Jumatano rasmi timu imeingia kambini, tumefanya mazoezi yetu asubuhi na rasmi sasa tumeanza maandalizi ya kiufundi kuelekea mechi yetu ya tarehe 18.
safi kabisa. Na kwa taarifa labda ambayo utakuwa nayo kuhusiana na majeruhi, najua tuna taarifa ya kadi, lakini kuna majeruhi ambaye anarudi uwanjani au kuna majeruhi mwingine ambaye atakuwa nje ya uwanja?
Okay. Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza anarejea Saido Ntibazonkiza ambaye alikosa mchezo uliopita kwa sababu ya kuwa majeraha, aliumia mchezo dhidi ya Singida, kwa hiyo akapatiwa muda wa wiki moja kupumzika, lakini vile vile ili kupona kabisa Ikashauriwa asicheze mchezo unaofuata ambao ulikuwa dhidi ya Horoya. Kwa hiyo busara ikawa ni kumwacha tusiende naye Horoya ili apate muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo amepumzika na hivi leo ninavyozungumza na wewe amerejea mazoezini. Peter Banda ambaye aliumia siku ya mwisho tukiwa tunajiandaa kwenda Guinea, yani last training ambayo tunafanya asubuhi, jioni tunakwenda Guinea, akaumia siku hiyo. Bahati mbaya tangu asubuhi leo nimekuwa na pilika nyingi za mahamasa hamasa na nini, na hata baada ya kumpigia dokta kupata confirmation yake hajaniambia. Kwa hiyo sijapata confirmation ya mwisho kujua Peter Banda amerejea ama amelaa. Lakini wengine wote waliosalia wako timamu na wamejiunga na mazoezi hii leo.
Safi. Kwa Ottoman anakuambia ukimfuata Othman huwa ni mtu ambaye haeleweki, afi. Othman yupo tu. Uzoefu wa Simba katika mashindano haya unahukumu katika maeneo mengi sana, kufanyiwa ulinganifu kwa yale mafanikio ambayo mmekuwa nayo na kile ambacho kipo hivi sasa, lakini kubwa zaidi ni hamasa ambayo ilikuwa nje ya uwanja kwa mashabiki waliokuwa wanafurika. Tunasema kwamba kurejea kwa Simba au mafanikio ya Simba kwenye michuano ya kimataifa yamefanya hata dada zetu ambao walikuwa hawaendi uwanjani sasa hivi wakiwa wanafanya kama ni sehemu ya mtoko.
Aha.
Na mlianzisha mfumo wa VVIP ticket ambayo inawatoa sehemu moja ya mji kuwapeleka kule, platinum ticket.
Platinum inaitwa. Yeah.
Na sasa katika hili mfumo wenu unaendelea kuwa katika hali ile ile au tunaenda vipi?
Yeah.
Maana yake tuna madaraja tofauti. Tupo tunaotoka Nanjilinji, wapo ambao wako hapa mjini, wapo wanaotoka visiwani Zanzibar, wapo wa Masaki na tupo wa Manzese.
Yeah. Yeah, baada ya Simba kukaa na kufanya tathmini kuona ni kwa namna gani tunamfikia kila shabiki. Wapo watu ambao wanapenda kuja uwanjani lakini mazingira sio rafiki. Toa mfano, tutumie tu watu wa Masaki, Oysterbay, anatamani kuja uwanjani lakini aendeshe gari, afike, akutane na mtu pale uwanjani, ama amepaki hapa nje, apaki pale nje, anakuwa hana assurance na gari yake. Atoke pale foleni mpaka aingie, anaona tabu. Sijui umeelewa? Basi anaamua kuangalia mpira nyumbani. Na kuna wale wengine ambao ndo kina sisi hapa hatujali. Sijui umeelewa? Toka zako Yombo, amekula zako boda, unashuka zako pale Benjamin Mkapa, una lile wala lile, umekula zako foleni, umeingia. Yani kwa yani sio maisha, yani kama hakijatokea kitu.
Fresh tu. Yaani poa tu.
Yani poa tu, sijui umeelewa? Sasa hao tuko nao muda mrefu. Sasa hili kundi jingine tunalipataje ili na wenyewe waweze kuja uwanjani? Tulichoamua kufanya ndio kuanzisha hiyo Platinum, ambapo unalipa tiketi yako ya 150,000. Unatoka nyumbani kwako na gari yako unakwenda mpaka Hayat, unaiacha gari yako pale, unachukuliwa na usafiri maalum ambao Simba unakuwa umeuandaa. Mnaondolewa pale na king'ora cha polisi, yani hata haukai foleni.
Hamna foleni, okay.
Na ndo hapo utajua kwamba uwanja wa Taifa hauko mbali, kwa sababu ni mwendo kama dakika 5 tu kutoka Hayat mpaka Benjamin Mkapa.
Kwa ni shughuli ya wenye nchi hiyo.
Wenye nchi. Ukifika pale geti
Mnapata usafiri wa nini? Mnapata escort ya nini?
ya polisi.
Sikutaka uliseme baadaye, nilitaka uliseme sasa hivi maana ungejisifu sana.
Kwa hiyo mnaingia pale uwanjani. Yaani mkifika tu geti inafunguliwa la Benjamin Mkapa, mnaingia. Mkishaingia pale chini mnapokelewa kwa VIP treatment. Mnapandishwa mpaka kwenye eneo lenu. Mkifika pale mnapata vyakula, wale wazee wa kumwagilia moyo, vitu vinapatikana. Kuna watu huwa wanazima kabisa. Si umeelewa bana?
Wanamwagilia moyo mpaka inapita.
Unamwagilia moyo mpaka umeona bwana? Kutoka pale unapelekwa eneo lako bana, unakaa hapo. Unaangalia mechi, half time unakuja unakula, unashiba tena unakuja unaangalia mechi. Mechi ikiisha mnatoka, mnaingia kwenye gari yenu, mnarudishwa tena pointi ambayo tumewachukua, kila mmoja anaingia kwenye gari yake. Kwa kufanya hivyo tumeweza kuwafikia watu wengi ambao walikuwa wanashindwa kuja uwanjani kwa utaratibu ule wa kiutamaduni. Kwa hiyo tumeweza kuwafikia na imetujengea sifa pamoja na mileage kubwa kwamba hivi sasa mwana Simba hana sababu ya kukosa uwanjani, kwa sababu kuna tiketi za kawaida ambazo mtu analipia na kwenda, alafu kuna hiyo ambayo wewe hutaki fujo, hutaki usumbufu na nini, lipia hiyo.
Na tunakupa na zawadi kutoka Simba Sports Club. Tunakupa na jezi, unavaa na jezi yako pale, unakuja Benjamin Mkapa. Safi.
Na umenitajia madaraja, nimeangalia madaraja hayo ya Masaki wapi, lakini Yombo pia wapo watu wana mzigo. Mzigo wanao na tiketi zao huwa ni hizo. Akitaka yeye kuto kwenda huko movie, anaweza kaja na gari lake pale na huduma hizo nyingine akazipata kuanzia pale anapokelewa
Tunashauri sana kwa sababu ili uje na gari yako peke yako, maanake lazima tukupe gate pass. Sasa huo ni usumbufu. Ni bora ukaja pale Hayat, ukaingia kwenye gari ya pamoja, na kuna raha, mko na Simba mle mnajadiliana mawazo na nini, ni even.
pamoja kwa moja.
Na tunapozungumza kwa wale ambao wanahitaji hizo tiketi za Platinum, muda ni huu wa kuchukua. Yes, kwa sababu zinaelekea ukingoni sana. Yes, watu wanazinunua kwa kasi sana. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wanaohitaji wa tiketi hizo, muda wao ni huu. Hata kama bado hujafanya maamuzi, lakini you just book. Namba iko pale, piga simu bane fulani fulani, andika hapo. Alafu ikifika tarehe 16, 17 unalipia, unafata vitu vyako, bas unasubiri siku ya mchezo tu.
Okay, Ahmed, katika ununuzi wa tiketi za kupitia kwenye mtandao kumekuwa na kasumba, ni Utanzania ambao upo. Sisi wa Tanzania wote tunaamini paka tuamini kwamba Raja wamefika ndio tunataka tukate, Simba wameshaingia ndio tukate tiketi, na matokeo yake kunakuwa kuna msuguano, kwa maana ya kwamba mtandao unakwama na vitu kama hivyo.
Yeah, of course.
Tiketi hizi za 3,000 na madaraja mengine zinaanza kuuzwa lini rasmi?
Tiketi tumeanza kuuza tangu siku ya Jumapili. Baada tu ya mchezo wetu dhidi ya Horoya Jumapili tukaanza kuuza tiketi. Na vituo vimefunguliwa rasmi hii leo. Viko vituo mbali katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini maduka yote ya TTCL vile vile yanauza tiketi. Kwa hiyo kwa wale wa mikoani, kabla ya kusubiri kuja kununua tiketi Dar es Salaam, ni vema ukanunua tiketi zako huko huko ulipo, alafu ukija huku ni swala tu la kuingia uwanjani. Maduka yote ya TTCL nchi nzima yanauza. Kwa hiyo huna sababu ya kusubiri mpaka ufike Dar es Salaam. Ni kasumba ambayo sijui itakuja kuisha lini, lakini inawatesa sana mashabiki wetu. Na najua mashabiki wa mpira ndo hawa ambao sisi tunahangaika kwanza, alafu Jumamosi ndo unafanya maamuzi. Yaani unakuta mtu yeye ni bodaboda kwa mfano. Jumamosi ile anafanya kazi ya kupeleka watu uwanjani, anamtoa mtu Buguruni anampeleka uwanjani, atoa watu Buguruni anapeleka uwanjani, anamtoa, anafanya hiyo kazi mpaka saa 9. Mfano kama ni mechi saa 10 mpaka saa 9. Sasa wacha mimi niingie uwanjani, ndio anaenda kukaa foleni anunue tiketi.
Mzigo nimepata
Kwa hiyo akishafika pale sasa anakuta na wenzie wengi wa sampuli kama hiyo. Kwa hiyo na lakini vile vile imechagizwa na mfumo wa zamani ambao umedumu kwa muda mrefu. Tiketi zinauzwa siku ya mchezo. Ukifika pale ndo unakuta kuna magari yamepaki pale, yanauza tiketi. Kwa hiyo bado watu wana yale maisha ya kizamani. Lakini niwaombe mashabiki tuwe na huu utamaduni wa kununua tiketi mapema. Nitakupa mfano, ilikuwa ni mechi Simba Day. No, kabla Simba Day. Kuna mechi moja tulicheza Jumapili. Nadhani ni Orlando kama sikosei. Hadi siku ya mchezo tunaamka, yani ile Jumapili nimekaa pale nafanya Sports AM na Mahmoud bin Zuberi. Tumeuza tiketi 15,000. Tiketi 15,000.
15,000. Nakumbuka tulifanya build up pale uwanjani
Na tunataka watu 60,000. Sijui umeelewa, wiki nzima hamasa na promo yote, tiketi 15,000. Na hapo ndo tumejitahidi kweli. Lakini hadi kufika saa 7 watu 60,000 wamepatikana. Yaani watu 45,000 walinunua tiketi siku ya mchezo.
siku ya mchezo.
Kwa hiyo yani nisema yani ni kamzigo ambako tunajibebesha sisi wenyewe mashabiki. Ungeweza kununua mapema. Na CAF hawaruhusu tiketi kuuza siku ya mchezo, eh? Lakini kwa hapa Tanzania ukithubutu kutouza tiketi siku ya mchezo, utaangalia mpira wewe na Imani Kajuna pale uwanjani.
Kuna mashabiki.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo Simba tulichoamua ni kuweka tiketi siku ya mchezo. Kwa hiyo tumeweka eneo la Gwambina pale, kwa ajili ya watu kununua tiketi. Kwa hiyo unakuta mtu anatoka alikotoka TCC Club Chang'ombe.
Gwambina ndio na TCC club ya zamani.
Sisi wazee wa zamani tunatumia TCC.
Okay. Yeah. Gwambina umenipoteza.
Vijana sasa pole sana bana.
Nilikuwa nashtuka.
Kwa hiyo mtu anatoka zake pale anakuja mpaka getini pale. Bana bwana, tiketi hamna hapa. Unamwambia naenda Gwambina. Ni kazi inachosha, lakini hakuna namna, ndio mteja wetu huyo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, tiketi zinapatikana. Na siku ya Ijumaa ambapo timu itakuwa inafanya mazoezi pale Benjamin Mkapa, sisi tutakuwa eneo la uwanja wa Taifa pale na wanangu wa kina Faida, tunafanya hamasa pale nje na kuuza tiketi. Kwa yule ambaye hatonunua tiketi leo, hatonunua kesho, ajitahidi Ijumaa tutakuwa yale maeneo ya Temeke ya Benjamin Mkapa pale, tunauza tiketi.
Nimesikia kwamba kuna ticket mmeshauriwa na rais wa heshima muipunguze.
Ya, sisi tulikaa kama utawala tukapiga hesabu zetu tukaona tuweke shilingi 5,000. Unajua pamoja na yote lakini we have to make profit kwenye hii mechi.
Isaidie timu.
Yes, isaidie timu. Na wana Simba wako tayari kuisaidia timu yao. Na football moja ya vyanzo vyake vya mapato ni pamoja na gate collection, na hii ni mechi kubwa. Yaani Simba versus Raja Casablanca ni moja kati ya mechi kubwa barani Afrika. Ni mechi ya kumake profit. Kwa sisi kama management ambao jukumu letu ni kuitengenezea Simba mapato, tukashauriana tukasema tuweke 5,000 mzunguko, tuweke 20,000 VIP B na C, na 30,000 VIP A, 100,000 platinum, 150,000 platinum plus. Lakini rais wa heshima Mohamed Dewji akakaa akaskuti akasema sawa, natakiwa make profit, lakini vile vile lengo namba moja ni watu waje uwanjani. Acha watu washindwe kuja uwanjani kwa sababu zao nyingine, lakini isiwe mtu ameshindwa kuja uwanjani kwa sababu ya kiingilio. Akashauri ya kwamba shusheni viingilio kutoka 5,000 mpaka 3,000, kutoka VIP C 20,000 mpaka 10,000, VIP B acha hiyo 20,000, VIP A acha 30,000. Na sisi kwa kumtambua kama yeye ni mwana Simba namba moja, number one Simba fans, tukasema wacha tutii maagizo na ushauri wake. Tumeshusha viingilio hivi sasa ni shilingi 5,000. Na leo kuna muda ilikuwa 3,000, kuna muda ilikuwa haipatikani kwenye mtandao.
3,000 eh? Okay.
N-card walikuwa wana reverse, wanatoa ile 5,000 wanaweka 3,000. Kwa hiyo mtu akinunua tiketi yake hii leo ananunua tiketi ya 3,000. Kwa hiyo hakuna nini nasema, hakuna excuse kwa maana Simba kushindwa kuja uwanjani Jumamosi. Yaani uwe Msabato, uwe Mkatoliki, uwe Muislamu, utamaliza ibada zako saa 1 kamili na kwenda kunyoa mtu pale Benjamin Mkapa.
Una uhakika kabisa.
100%.
Kweli Ahmed? Manake nimeona wale Raja wameweka ile alama yao, yule mnyama yule, alafu wakapita kwenye maeneo ya vivutio vya Tanzania, Mlima Kilimanjaro na wapi. Mwanzoni nikawa najiuliza swali, ni kwamba kile ambacho mmekuwa mkikifanya kwa kupromote Tanzania kupitia Visit Tanzania kumefanya mpaka timu ambayo mnataka kucheza nao waelewe kwamba Tanzania ni sehemu ya utalii, na wakaweka yule eagle anakuja kufanya maswala pale uwanja wao.
Maswali mawili hayo. La kwanza la uhakika, la pili la promo ya Raja. Linapokuja swala la mechi za kimataifa, yani mimi naweza nikawa na wasiwasi nikienda kucheza na Mbeya City, lakini siwezi kuwa na wasiwasi hata robo nikiwa naenda kucheza na Raja Casablanca, ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba tunajua namna ya kucheza hizi mechi. Wachezaji wetu waga wanavaaga uhusika ambao haujawahi kutokea katika maisha yao tunapokwenda kucheza hizi mechi. Yaani Simba inapokwenda kucheza na Raja, Al Ahly, Wydad, Orlando, inakuwa ni timu ya kipekee kabisa ambayo Patrick wewe hujawahi kuimagine hiyo timu kama ipo duniani. Hiyo ndo Simba. Simba inapokuwa kwenye michuano ya kimataifa inakuwa ni timu ambayo haipo kwenye fikra za binadamu yoyote, inakuwa ni Simba. Yaani Simba wale wachezaji wetu, yule Shomari Kapombe unapomuona vile anakuwa times 11 Shomari Kapombe mmoja. Yule Shabalala kiwango chake na confidence yake Anapokwenda kwenye mechi ya kimataifa anakuwa amezidishwa mara 30 kwenye ubora na confidence yake. Ndio maana nakwambia tunapoenda kucheza mechi za kimataifa na kwa sina mashaka hata kidogo, hasa inapokuwa Benjamin Mkapa, ninakuwa na confidence zote. Mimi na pressure sana kwenye football. Nahangaikaga mno mpira ukiwa unachezwa, lakini inapokuwa ni mechi ya kimataifa, najua hii ni mechi ya kimataifa, hii ni mechi dhidi ya Raja Casablanca ambayo tukiwafunga Raja Casablanca inatetemeka ardhi ya Morocco.
Na kufahamu vizuri.
Simba na kwa sina mashaka hata kidogo. Umemuona Aishi Manula juzi kati hapa, sio watu walikuwa wanamzogoa anafanya makosa sijui nini. Juzi umemuona ametubeba wapi Horoya Guinea hiyo.
Kajibu.
Basi hiyo ndio Aishi Manula anapokuwa kwenye international competition. Kwa hiyo nakwambiaje Patrick Nyembera, mimi sina mashaka hata kidogo. Jumamosi Raja Casablanca hawana pa kutokea. Ndio maana mimi nasema tu mashabiki waje uwanjani. Tukijaa 60,000 pale, hilo ni goli la kwanza. Mengine yote tuwaachie wataalamu wetu.
Unajua hapo ulipokaa? Unapokuja unafahamu vizuri ulipokaa hapo.
Nafahamu vizuri sana.
Na kumbukumbu yako unapajua hapo.
Tuje kwenye swala la
Sasa kabla hujanipa hilo jibu bado la pili, tupate tangazo kidogo, alafu tukirudi utanijibu hilo.
tuje
Alafu tutamalizana na ndugu zetu. Waje watueleze, maana yake hawajafunguka.
Alafu kuna wimbo mmoja unaitwa kila mtu apambane na hali. Ungependa kujua maana yake bila shaka. Unajua?
Nitataka niusikie na nijue maana yake.
Hiyo hatari sana hiyo.
Haya, tupate matangazo kidogo kisha tutarejea. Ahmed Ally bwana kazaliwa Uzalamuni. Kwa hiyo ukimwacha hapa kipindi chote anaweza kakitawala. Pumzike kidogo Naam, tupo katika ngo ya mwisho ya Wednesday Night Live na hapa katika studio tunaye mkuu wa kitengo cha habari Simba Sports Club, semaji la Kafu, mtoto wa nyumbani Ahmed Ally, ambaye leo hii baada ya kutua jana kutoka Tunisia ameona nije nyumbani kutokana na kile ambacho Azam TV inacho na vilabu vyote vya hapa nchini kuweza kuleta uhamasisho wa mashabiki kwenda kuongeza nguvu katika mchezo wao wa siku ya Jumamosi. Na tunafahamu kwamba siku ya Jumapili Young Africans wao watakuwa uwanjani kucheza na TP Mazembe. Na kama nilivyoeleza awali, bahati mbaya muda na masuala mengine yamemkabili Ally Kamwe, mkuu wa kitengo cha habari kwa upande wa Young African hakuweza kufika. Kwa hiyo hapa semaji la Kafu linaendelea wanasema sijui ndo kujitanua, sijui kujigamba na vitu kama hivyo. Na Mohamed, narejea kwako na karibuni sana ndugu zangu, mmeingia hapa na nitampa jukumu, maana yake amekuwa na nyinyi maeneo mengi sana kuweza kutune katika baadhi ya nyimbo. Kuna jibu moja ulikuwa hujanipa, ulinipa la upande mmoja, la upande wa Azam hujajibu
Kuhusiana na Raja kutumia vile vivutio vya kifupi ni kwamba Raja wameingia kwenye mfumo wa Simba.
Vivutio vile.
Wamejikuta zaidi wakipromote vitu vya Simba ambayo ni ile Tanzania. Kwa hiyo Visit Tanzania imeweza kulipa very immediately, ambapo Raja wamejikuta from nowhere wamelazimika kupromote mechi kwa kutumia vivutio vya utalii vya Tanzania. Kwa sisi kama Simba tumefanikiwa pakubwa sana, lakini kuna uhusiano mzuri sana digital team ya Simba pamoja na Raja Casablanca. Ndio huo ukubwa ambao tunaozungumzia. Kwa hiyo hata zile captions za Kiswahili ambazo unaona Raja wameandika, wana piga picha Rabi ndo ambaye anazungumza nao, anawaandikia Kiswahili, anawapa, wanaposti.
Oh.
Yes.
Yale mahusiano yenu ya kwenda Morocco yamelipa sana.
Yes, kama nakumbuka tulivyoenda kucheza na Berkane kipindi kile, Rabi akapata fursa ya kwenda kutembelea Raja. Kwa hiyo bado tuko tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali.
Na rais alikuwa pale kwa muda akiendelea na diploma yake ya FIFA ile.
Yes. Ya Rais Salim Abdallah Try Again amekwenda, lakini alitembelea Raja, akatembelea Wydad. Yako mengi ambayo amejifunza, na tukipata wasaa tutazungumza naye ili tujue ametuletea kitu gani kutoka Raja na Wydad Casablanca.
Safi kabisa. Sasa hebu kidogo kwanza, manake unasema kwamba ukiingia katika nyumba ya mtu lazima pia watu wakufahamu. Na bila shaka Ahmed, unaweza kutupa utambulisho wa ndugu zetu hawa kwa nyakati tofauti. Nikiwaangalia ni vijana kabisa, bado zile kilomita hazijakata.
Yeah.
Naam, labda tungeanza kwa utambulisho.
Nafikiri wenyewe aanze King Faida, majina mawili, na wengine wote wamalizie.
Tuendelee kote. Faida, tuanze kwako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Faida Asmani au King Faida.
Unatokea wapi Dar es Salaam?
Mimi mzaliwa wa Tandale ila sasa hivi naishi Majoe, Gongo la Mboto.
Okay.
Safi sana, nitarudi. Kamanda,
Mimi naitwa Juma Baraza Ramadhani.
wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Mwananyamala.
Mwananyamala. Hapa nimeshaona hapa Wazalamu kwanza. Hamna mtu wa Kigoma. Kamanda.
Mimi naitwa Hamisi Saidi, mzaliwa Mburahati Madoto. Mimi naitwa Ismail Ibrahimu, mzaliwa wa Yombo Dovya.
Mimi naitwa Molami Hassan, ni mzaliwa wa Yombo Kilakala.
Mimi naitwa Ismail Ramadhani, mzaliwa Tandika.
Bwana hamna Masaki. Wala Mikocheni hamna wala Upanga hapa ndugu yangu. Lakini nyinyi hapa tukienda kwenye Baba Taifa alikataza, lakini unajua kuna maeneo ambayo watu wanatoka Tanzania kuna tamaduni ya aina fulani za ngoma. Nyinyi mnatoka maeneo ya aina moja Faida?
Sisi tunatoka maeneo tofauti tofauti.
Yeah. Lakini watu wa pwani au ni mzunguko mzima wa Tanzania?
Ni watu wa pwani.
Wote hapo. Hilo ndio nilikuwa nataka nilijue. Naam, Ahmed amelizungumza mambo mengi sana, lakini miaka inakwenda na mambo yanabadilika. Kidedea ndio wimbo ambao Simba imekuwa ikisikika nao, na nikikumbusha tu 1993 wanasema kwamba Simba wana timu ambayo ni class ya 1993 iliyofika fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika, ambayo sasa hivi ndio Confederation hiyo tunaizungumzia. Sasa leo hii mnaingia katika viatu vilivyokuwa vya kina Muchacho, mnajisikiaje?
Mimi kwanza najisikia raha kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwepo katika hilo kundi la Mchachu kipindi hicho.
Ndio.
Ila bado nilikuwa bado mdogo, na nilikuwa nachukua mafunzo mle mpaka na mimi nikapata mafunzo mpaka na mimi nimekuwa mwimbaji.
Hivi tulikutana siku moja pale wakati unapiga pale, aliwakusanya wote.
Tushakutana.
Wewe mzee wa ngoma hizo, maana yake mimi nakuogopa wewe, nikitaka kupigana na wewe ni bora unipige ngumi kuliko kibao. Maana unapiga sana ngoma hizo. Wewe ngoma hizo unafanya pia katika mambo ya asili?
Kote tunafanya.
Ulianzia kwenye mambo ya asili, ngoma za asili.
Kwanza nilikuwa nimeanza kupiga kibisa kwanza.
Wapi? Kibisa, Muungano?
Nilipiga kibisa.
Kibisa. Na yale majoka yale.
Kama unajua kama mimi napiga ngoma tu.
Ahmed, nikwambie kitu kimoja. Watu wanawafuatilia sana. Na mimi nisingependa kupoteza ladha. Tumeongea mengi. Na wanasema siku zote mkiongea kuna burudani. Mimi nataka utanipatia nafasi, hawa nitakuwa nao kwa kipindi maalum. Sio kwa eneo hili, bali katika eneo ambalo wanakuwa wanajiachia kabisa, tuweze kusikia. Ila sasa mnatuachaje?
Okay.
Kuna nyimbo kadhaa hapa.
Yes.
Na moja umeniahidi hapa.
Yeah, kuna nyimbo nyingi ambazo zinaendana na matukio. Faida, hebu tupe nyimbo ambayo ya kwanza tunaanza nayo mchezo. Yaani filimbi pwap ya mwamuzi kutoka Cameroon, tunafungua na nini pale?
Faida yeye aongee, anapiga vitendo.
Hatari.
We Simba yo, Simba yo.
Simba yo, Simba yo.
Simba yo, Simba yo.
Simba yo, Simba yo.
Haya mwanangu tia dua.
Raja tuwaue.
We tia dua.
Raja tuwaue.
Aya o tia dua.
Raja tuwaue.
Aya o tia dua.
Raja tuwaue.
Aya o tia dua.
Raja tuwaue.
Wana Simba wote tuungane, wana Simba wote tuungane. Ataicheza na Simba tumfunge, ataicheza na Simba tumfunge. Baba nakwambia Jumamosi tuwakome jeuri yao, nasema Jumamosi tuwakome jeuri yao, nasema Jumamosi tuwakome jeuri yao. Wana Simba wote tuungane, wana Simba wote tuungane. Ataicheza na Simba tumfunge, ataicheza na Simba tumfunge. Wanangu nawaambia Jumamosi tuwakome jeuri yao, nasema Jumamosi tuwakome jeuri yao, nasema Jumamosi tuwakome jeuri yao. Woyo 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 woyo. Wana Simba kidedea, wana Simba kidedea, wana Simba kidedea, tulicheze kidedea, oh kidedea, tulicheze kidedea, oh kidedea, Ahmed Ally kidedea, oh kidedea, ya oh kidedea, oh kidedea, ya oh kidedea.
Oh, kidedea.
Bwana, nimejikuta naimba bila kupenda.
Hiyo ndo ambayo tunaanza nayo.
Hiyo.
Sasa mazingira yanaweza katokea mpaka dakika 20 mambo magumu. Hatujapata goli. Kifika mazingira kama hayo uwanja huwa unapoa. Faida na kazi ya kuamsha. Wanasimba waamshe.
Kazi gani hiyo? Shughuli.
Hiyo Simba hiyo, shangilia pamoja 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 hiyo Simba hiyo. Simba tuipende Simba hiyo Simba tuipende Simba. Simba tuipende Simba. Simba tuipende Simba. Wado wado tumuombe Mungu atatujalia, nasema tumuombe Mungu atatujalia, nasema tumuombe Mungu atatujalia. Haya matango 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 ni nyanya, matango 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 ni nyanya. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Du.
Hapo tunaamsha uwanja sasa.
Aha.
Umeona bana eh? Lakini weekend hii kila mtu ana shughuli yake, kila mtu ana bala lake, kila mtu ana msiba wake.
Aha.
Sijui umeelewa bana eh?
Aha.
Na kila mtu hangaike na kile ambacho kinamhusu.
Aha.
Na kuna wimbo maalum ya kuambia bana kila mtu afanyaje, apambane na hali yake.
Ya kwake.
Nipe hiyo faida.
We kila mtu apambane na hali yake.
Kila mtu apambane na hali yake.
Kila mtu apambane na hali yake. Kila mtu apambane na hali yake. Yanga siwaelewi mie, presha inapanda. Yanga siwaelewi mie, presha inashuka. Yanga siwaelewi mie, presha inapanda. Yanga siwaelewi mie, presha inashuka. We kila mtu apambane na hali yake. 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 Yanga siwaelewi mie, presha inapanda. Yanga siwaelewi mie, presha inashuka. We nitabaki napenda Simba mpaka niondoke duniani.
Tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani.
Nitabaki napenda Simba mpaka niondoke duniani.
Tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani.
Haya mwanangu Tanzania, hakuna kama Simba, baba Tanzania, hakuna kama Simba. Haya jama Tanzania, hakuna kama Simba. Haya matango matango, matango vijana, ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hiyo ni burudani. Hivi tumewakaribisha Raja kweli? Raja.
Tuliwakaribisha wakati tunaingia. Labda turudie tena.
Kwani mkishinda waga mnaimbaje?
Wataondoka bila kuaga. Tupige wataondoka bila kuaga alafu tukishamaliza mechi tunaondokaje?
Mnaondoka vipi mkiwa mmeondoka mechi kwanza, mmeondoka mkiwa mmeshinda. Inakuwaje kama mmeshinda?
Kwanza tuwakaribishe Raja alafu tuambie wataondoka bila kuaga. Hii ndo Tanzania.
Aha, okay. Kwa hiyo ziko mbili hapo.
Haina Simba Sports kaka.
Inazimwa moja afu inakuja nyingine.
Waje waje tunataka waje. Waje waje tunataka waje.
Waje waje tunawataka waje.
Waje waje tunataka waje.
Waje waje tunawataka waje.
Waje waje tunataka waje. Haya nasema Tanzania taondoka bila kuaga. Nasema Tanzania taondoka bila kuaga. Haya nasema Tanzania taondoka bila kuaga. Waje waje tunataka waje. Waje waje tunataka waje. Waje waje tunataka waje. Waje waje tunataka waje. Haya nasema Tanzania taondoka bila kuaga. Haya nasema Tanzania taondoka bila kuaga. Haya matango matango. Matango vijana. Matango matango. Matango vijana. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba. Sasa tukishinda sasa.
Ehe.
Aje mwingine ajichanganye tu. Aje mwingine ajichanganye tu.
Aje mwingine ajichanganye tu.
Aje mwingine ajichanganye tu.
Aje mwingine ajichanganye tu.
Aje mwingine ajichanganye. Haya Simba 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 mimi nawakubali. Hamna baya. Simba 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 mimi nawakubali. Hamna baya. Simba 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 mimi nawakubali. Hamna baya.
Haina baya.
Simba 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 mimi nawakubali. Hamna baya.
Haina baya.
Aje mwingine ajichanganye tu. Aje mwingine ajichanganye. Aje mwingine ajichanganye tu. Aje mwingine ajichanganye. Haya Simba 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 mimi nawakubali. Hamna baya. Simba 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 mimi nawakubali. Hamna baya. Wape salamu mnyama meua. Wape salamu mnyama meua. Haya alo alo hapatikani na simu kazima alo alo. Hapatikani lazima kazima alo alo. Hapatikani. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na sisi.
No, safari sijasikia matango au nyanya. Maka iko shaka matango nyanya afu kitu chwa. Haya, Ahmed.
Yes.
Kwanza nikushukuru pamoja na ratiba ambayo ilikuwa imebana na ndugu zangu ambao mmetoka kwenye mambo mengi kuanzia asubuhi kuhamasisha.
Asante. Na
Kufika kwenu kwanza Azam TV ni heshima kubwa, na kuweza Kuwa nasi japo kwa muda huu, nayo ni heshima kubwa. Kwanza tuwashukuru sana kwa hilo. Na nasema kwamba nimemsikia Ahmed akiongea hapa. Hii ni sehemu ya ajira. Tumeona mimi mfano wangu ni kwa sababu niliwahi kufanya documentary wakati Mbwana akiwa TP Mazembe. Kile kikundi cha ngoma kinasafiri sehemu yote, wanalipiwa kila kitu ili kuweza kuhamasisha timu inapokwenda.
Yeah.
Nadhani ndio mnapoelekea Ahmed.
Ndo tunakoelekea. Bado hatujafikia huko kwa sababu ya misuli ya kifedha, lakini huko ndiko ambako tunaelekea. Hawa wanajitolea pakubwa kuimba hizo nyimbo, kupiga hizo vanga, hizo ngoma. Ni kazi ambayo wanastahili kupata mema kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo tunawapigania kuwaingiza kwenye mifumo rasmi ili Simba na kwenda tunakuwa tuna watu wetu. Na kwa kudondosa tu, hivi ndivyo ambavyo tutaingia Kampala.
Hivi.
Yeah.
Jamani, najua kwamba Ahmed mnajua kwamba naye ni mtu wa pwani. Mnaweza nyewe mkasimama hapo yeye kakaa anaona raha. Lakini niwashukuru tena kwa namna nyingine. Nishukuru timu nzima ya Azam TV ambayo imeweza kufanya creativity kuweza hiki kufika pale kilipo. Wote ambao mko hapo, Steve Mbata, director Yusufu ambaye uko hapo, Saddam, na wote ambao wako, Kalima Uganga kutoka Tabora. Unajua kuna mtu pekee ambaye anachukua asali Dar es Salaam apeleka Tabora
Nimewahi kushuhudia kwa macho yangu akifanya hivyo.
katika ile safari.
Asibishe.
Kalima Uganga yupo na ndugu yake Saddam.
Na alinunua miogo, sikumbuki ilikuwa alitoka nao miogo Mbeya kama sikosei. Akawa anakula njiani mpaka nafika Dar es Salaam.
Na Rahim naye unakumbuka.
Nakumbuka yeye. Vijana wana mambo hao.
Ila nguli bado yuko vile vile.
Ndio maisha yake hayo.
Ai ai ai. Naam. Na lakini ana love 4 sasa hivi.
Usiniambie.
Ila iondoki, inabaki sana ndani.
Au inaondoka tarehe 1 na 2.
Naam, basi hivi ndivyo tunapomaliza Wednesday Night Live nikiwa na Ahmed Ally ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari Simba Sports Club. Wiki nzima wataendelea na hamasa ya kuhakikisha kwamba nyinyi mashabiki mnakwenda kuipa nguvu timu yenu, na viingilio vimetajwa kutoka 5,000 imekuwa 3,000, 20,000, 10,000, 30,000 imebakia pale pale. Lakini wale wa Masaki, you know what I'm saying, mommy say that, dad say this, shughuli ni
Mkate na Blue Band nyingi wale. Wana platinum.
inatokea wapi? Hayati.
Wana platinum na platinum plus.
Sawa.
Na tunakoelekea pato tutakuwa tunawafuata watu majumbani.
Lakini haya jamani, hivi ndio shughuli ambapo tunamaliza na tunaondokaje? Maana mimi siagi tena, tunaondokaje? Nyinyi tu mtakavyoondoka na tunavyoondoka. Tunaondokaje?
Oya oya wana Simba oya. Oya Simba oya. Oya Simba oya. Oya Nyama Simba na unguru. We mnyama na unguru mama na unguru. We mnyama na unguru. Simba na unguru. We mnyama na unguru. Simba oya. Oya Simba oya. Oya oya Simba oya. Oya Simba na unguru. Oya mnyama